Kwa sababu hii mnaonyesha namna mnavyopenda nchi zenu, lakini mnaonyesha mshikamano katika nchi zote. Na mimi nampongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nampongeza pia rais wetu wa Kenya, nampongeza pia rais wetu wa Uganda, nampongeza pia rais wetu wa Rwanda, nampongeza pia rais wetu wa Burundi, nampongeza pia rais wetu wa South Sudani, lakini pia nawapongeza marais wote ambao wametoa nafasi zao kuona namna ambavyo nyinyi mnatembea kwa amani katika nchi zetu. Manake amani ni kubwa, ndio maana mnakwenda vizuri, na nina imani kila mahali mnakopita mtapokelewa vizuri. Na mimi naendelea kuwaombea na wenzangu kama mimi, basi wawapokee, lakini wakati ujao tujipange vizuri, ili sisi Watanzania vijana kama hawa wanaojitokeza kuanza mashindano haya, lakini kuanza matembezi haya ya baskeli, basi tuwaunge mkono wapate nafasi, kama ni namna ambavyo gharama, maana hizi baskeli zinaisha tairi, wakati mwingine zinapata pancha, wanahitaji kula, wanahitaji kulala. Tuungane nao ili tuweze kuwasapoti yale mawazo yao, kwa sababu wanaitangaza nchi yetu Tanzania kwenye nchi zingine kila wanapopita. Lakini pia na wengine wote kwenye nchi hizi zote mpate nafasi, wenzangu kama mimi wapate nafasi ya kuwaunga mkono, ili huko mnakokwenda basi iwe ni mfano wa kuigwa, kwa sababu sio jambo rahisi. Tangu tarehe 1 mwezi wa 8 mmeanza kwa nchi 7, lakini bado mnakwenda kumaliza. Mimi nawatia moyo, Mwenyezi Mungu awabariki, muendelee kuwa na afya njema.
Kwa majina naitwa Bernard Enoch, ni Mtanzania kutoka Arusha na nipo kwenye hii ziara ya kuzunguka na baskeli kuzunguka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki nikiwa kama mwakilishi wa nchi ya Tanzania. Na dhumuni letu kubwa katika hii ziara ya kuendesha baskeli kuzunguka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kwamba kwanza kusambaza amani na upendo baina ya hizi nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Cha pili ni kuwafundisha watu au kuwashauri watu namna ya kutunza mazingira kwa sababu ya kizazi cha baadaye. Na lengo kuu la huu mwaka ni wingi wa chakula na usalama wa chakula, nikimaanisha food security na food safety. Na hasa katika hii safari tunapatana na changamoto nyingi, sasa ni barabarani. Saa nyingine madereva wa magari hawatupi nafasi nzuri, na tukija kwenye uhalisia wa kibinadamu kuna namna hatuna support, yani kwamba kuna siku tunaweza tukawa tunakosa maji barabarani, kwamba serikali na kuna namna itambui hili swala. Na hasa kwa sisi waendesha baskeli wa kutokea Tanzania tunajisponsor wenyewe, yani baskeli, usafiri wa kufika mpaka mahali ili tendo linapoanzia ninatoa pesa za mfukoni mimi mwenyewe. Kwa hiyo tunaomba serikali kama inaweza kugundua hili swala tunalolifanya la msingi, waweze basi kutuangalia na sisi na wajue namna gani wataweza kutusaidia ili tusije tukavunjika moja ndani ya jambo hili hapa. Na tunapenda pia kushukuru kwa sababu pia tunaona tunaendelea kusonga mbele, yani muungano unaonekana na pia unafanya kazi sana. Na hili hapa ni ombi langu kwa Wizara ya Michezo Tanzania. Nilikuwa naomba jambo kama hili lichukuliwe ni kama liwekwe kwenye ratiba ya michezo inavyofanyika kama hizi ligi za mpira zinavyokuwa. Sababu hichi kitu sisi tunakifanya kwa miaka 6 na kila ndani ya huo miaka 6 huwa tunaanza tarehe 1 mwezi wa 8. Ina maana ni kitu ambacho kinakuwa ni endelevu na kina programu ambayo inaeleweka. Kwa hiyo kama wanaweza kutusaidia wangefanya ingie kwenye ratiba zao. Ina maana mwezi wa 8 tarehe 1 Wizara ya Michezo inakuwa inajua kabisa kwamba kuna timu ya waendesha baskeli wanaotoka Afrika Mashariki ambao watakuwa hapo nchini Tanzania kwa muda wa siku 24. Baada ya siku 24 watakuwa wakitoka Tanzania kuelekea Burundi. Kwa hiyo hilo lingeweza kutusaidia pia, kwa sababu wangeweza kutuwekea hata na bajeti ambayo ingeweza kutufanya sisi tungekuwa tunaona hata angalau kidogo kuna manufaa yetu, maana tungekuwa hata tuwezi kutumia gharama zetu za mfukoni, kwamba sasa isifike mahali umeishiwa na pesa na huwezi tena kusambaza ujumbe, unawaza sasa nitawezaje kupata pesa ya kula au ya mwezi. Ndio hivyo yetu Madam Samia Suluhu ya kwamba angeweza hata kutufanyia mpango basi tungekuwa angetuongezea nguvu kwamba tunavyoendesha hizi baskeli atupe basi hata ambulance ambayo inaweza ikatusaidia, au kama sio ambulance Basi angalau kila mchezaji aweze kupata insurance ya afya, kiasi kwamba mimi hapa nikiwa ninaye bima ya afya, hata nikiugua sehemu yote naweza kutibiwa kwa sababu nitakuwa ninaye bima. Hata kama atakata bima mwaka mzima, basi anikatie bima kwa hiyo miezi 2 nitakayokuwa tu barabarani, pia inaweza ikawa na msaada.
Majina naitwa John Balongo. Mimi ni mkurugenzi wa Great Africa Cycling Safari ambao ni taasisi inayoandaa msafara wa baiskeli kuzunguka Afrika Mashariki. Mwaka huu tulianza tarehe 1 mwezi wa 8 na tulianzia Uganda. Sasa hivi tumemaliza nchi tatu: Uganda, Kenya na Tanzania. Leo ndio tunaingia Burundi. Kutoka Burundi tutaenda Rwanda, tutaingia DRC kidogo, baadaye ndio tuende Uganda tena kumalizia ziara yetu tarehe 28 mwezi wa 9. Kwa hiyo ziara yote inachukua muda wa siku 56. Tupo watu 22, wanawake wawili, watatu na wengine ni wanaume, na kila nchi inayo representative. Tuna wa Congo, South Sudan, wa Kenya, Uganda, kuna wa Tanzania, kuna wa Rwanda na wa Burundi. Lengo letu ni kutangaza umoja wa Afrika Mashariki. Kuona bendera zinapepea hivi, unaona jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini pia tunapata muda wa kuzungumza na wananchi. Mwaka huu ujumbe tunaotembea nao unahusika na jinsi mabadiliko ya tabia ya nchi imeaffect utoshelezaji wa chakula na usalama wa chakula. Tumefanya vikao vingi sana Tanzania na nchi zingine na jamii. Tunaenda sehemu tunakuta viongozi wametuandalia jamii, tunafanya vikao, tunazungumza na tunaangalia namna tunaweza tukasaidia serikali kwa kupata suluhisho ya kuwa na chakula kwa wengi ambao ni chakula salama kwa afya zetu. Hiyo ndio lengo mwaka huu, ndio ujumbe tunaotembea nao. Lakini pia tukifuatilia jinsi tunaweza kusaidia kwa kutunza mazingira. Na kwa hiyo tumefungua vilabu kama 7 tangu tumeingia Tanzania, kwa mashule na kwa jamii tofauti, vilabu vya mazingira. Na tunaomba pia, tuna mradi tunamuita msitu wa jamii. Kwa hiyo tunaomba viongozi au mtu yoyote ambao ana eneo au ardhi eka 1 au 2 ya kuanzisha msitu wa jamii, community forest. Na huo community forest tunawaandaa, tunapanda miti, baadaye huo msitu tunaachia jamii, tunaachia community kuiendelesha na kutunza miti tulipopanda. Kwa hayo.